Kwa sauti ya GSM baada ya dakika 90 kutamatika mchezo wa Yanga dhidi ya TRA, Yanga bingwa.
Yanga bingwa. Yanga bingwa.
Unaungana na kauli ya mwekezaji na rais wa Young Africans.
Sio rais, ni mwekezaji,
Mwekezaji.
mdhamini, si ndio? Yanga bingwa. Yes, naungana naye 100%. Yaani ukweli unabaki kuwa pale pale. Nchi hii kama sio Yanga ni Simba. Kama sio Simba ni nani?
Ni Yanga.
Over. It's over. JKT Tanzania, TRA kuwasimamisha Yanga kuchukua ubingwa. Afu leo yani tuseme yani leo TRA walikuwa na siku mbaya sana. Kwa sababu juu pale jukwani alikuwa Anthony Mavunde, jukwani alikuwa GSM, jukwani alikuwa Engineer Hersi Said. Nikamuona na CEO Andre Mtino, Engineer Hersi Said. Kilichokuwa kinafuata Yanga bingwa. Yaani hiyo ilikuwa ni siku mbaya kazini.
Walikuja na kuja kusimika ubingwa wao rasmi.
Alafu show inanogeshwa na Allan Okello kupiga hat trick. Lakini kizuri zaidi mwamuzi Saadi Mrope alikuwa na mechi nzuri sana. Sikuona makosa ambayo unaweza ukasema Young Africans hapa kabebwa, kapendelewa. Sijui mla vizuri eh? Sijui, labda wewe mwenzangu ulikuwa na wasiwasi na penalti?
Kwa picha ya kwanza ukiangalia kwa marejeo unaweza ukasema sio penalty. Ukirejea vizuri unaweza ukasema inastahili kuwa penalty.
Kaka tuta lile. Katanua mkono ule kabisa, kashika mpira umekuja umegonga kwenye mkono, tuta.
Kwa hiyo haina kipingamizi, ilikuwa ni penalty ya halali.
Haina kipengele. Kaka mimi ukishinda kwa haki kabisa na halali nitakwambia hapo umeshinda kihalali. Tuta penalti hii hapo. Sijui mla vizuri. Penalti. No way out. Sijui mla vizuri eh? Tatu ni performance nzuri yenye Africans. Unaona kabisa wanautaka ubingwa. Ubora kuanzia kwenye eneo la ushambuliaji, lakini walikikamata zaidi kiungo. Kwa sababu kiungo cha TRA kilikuwa kinaongozwa na Mzamiru Yasin, Jamal Duraz pamoja na Chanda Chewe. Alafu huku kwa Young Africans alikuwa Duke Abuya, alikuwa Maxi Mpia Nzengeli, si ndio? Na nani mwingine?
Allan Okello
Allan Okello. Kaka, walikitawanya kabisa kiungo cha TRA. Ubora mkubwa sana kwenye kuwafungua wapinzani, tengeneza sana nafasi, na kwa bahati Young Africans wale walikuwa wako clinical enough. Hasa bwana mdogo Allan Okello katika kiwango bora sana, namna ambavyo amekuwa akijiposition, namna ambavyo amekuwa akianticipate mashambulizi, anafika kwenye matukio kwa wakati. Simula vizuri eh? Yuko clinical kwenye kufunga. Kuna muda nilikuwa najiuliza kocha atakayekuja
atakayekuja.
atakuwa na kazi gani ngumu kuhakikisha kwamba anampa nafasi ya Aziz Ki na Allan Okello wote wakiwa ndani kwa pamoja, kwa sababu wote wanajihisi comfortable wakicheza kwenye eneo la nyuma ya mshambuliaji na wanafunga sana magoli. Lakini nikawa najiuliza pia, Aziz Ki anarudi, combination ya Allan Okello na Aziz Ki kama kweli itakubali na kocha akaamua kuwatumia kama double number 10, wote ni wafungaji wazuri, technical ability yao ni kubwa, na wote ni watengenezaji wazuri. Young Africans itashikika. Sasa hii ndio quality ambayo mimi nilikuwa naizungumzia. Quality.
Kabwe, kabla hujaendelea, pengine maneno yalikuwa mengi kwa watu ambavyo wanaongea kuhusiana pia na ubingwa wa wananchi Young Africans. Ni kweli kama Yanga atabeba ubingwa atakuwa amenufaika zaidi na makosa ya waamuzi?
Tulia kwanza. Acha haraka. Acha haraka. Sasa mbona umehamisha kwa swali? Umehamisha swali. Yaani umehamisha, umetoka kwenye mwenye mada. Yaani tumehama sasa.
Ndio maana nikasema kabla hatuja
Lazima kwanza tumalizie kwanza hapo.
Tuimalizie kwanza hapo kuhusiana na ubora wa Young Africans msimu, afu ndo tutarudi sasa hapo ambapo wewe unapotaka, kwa sababu lengo na madhumuni ni kuwaelezea watu kwa nini Young Africans msimu huu tulikuwa tunasema kiwango kimeshuka na kwa nini tunasema msimu ujao Young Africans wanapaswa kuongeza quality. Na kweli unaona jukwaani yupo Aziz Ki, na Aziz Ki yuko jukwaani, yuko Anthony Mavunde, yuko GSM, yuko Engineer Hersi Said. Ina maana kuna kitu kinatengenezwa msimu ujao kwa ajili ya kuifanya Young Africans irudi. Ina maana kumbe sisi ambao tulikuwa tunazungumza kuhusiana na ubora wa Young Africans kushuka tupo sahihi, na mashabiki wa Young Africans inabidi watuombee sana kwa Mwenyezi Mungu, sisi tuendelee kuwepo hai, kwa sababu tunaongea ukweli. Yaani mimi Hamis Kabwe, kuwepo kwangu mimi ni uhai pia wa Young Africans na wao, ili kuendelea kupata furaha, kwa sababu tunazungumza ukweli. Young Africans imeshuka, wanaona kweli imeshuka, kwa sababu aina ya kikosi kama hichi kinaweza kukupa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara ndani, lakini ukienda kushiriki mashindano ya kimataifa obvious ni ngumu wewe kufanikiwa na kikosi hichi. Na ndio maana mimi naamini msimu ujao Young Africans hawawezi kwenda na kundi kubwa la wachezaji waliokuwepo hivi sasa Yanga. Hawawezi kwenda. Yaani hiyo luxury kwenye mechi muhimu kama hii ambayo mnataka matokeo dhidi ya TRA, unaanza na Kibwana Shomari yao yao bench. Unaanza na Shadrack Kiboka, Mohamed Hussein Tshabalala bench. Huwezi kuipata klabu bingwa barani Afrika. Utafungwa. Na ndio maana Young Africans kwenye mechi muhimu kaka, mechi muhimu labda dhidi ya Simba au mechi zile kubwa, angalia aina ya kikosi ambacho anachokitumia. Kwa nini? Kwa sababu kuna eneo tuliwaambia ubora wenu umeshuka, lakini kwa Young Africans hata kama ubora wao umeshuka, kwa ligi ya Tanzania wanaburuza. Yaani hawawezi kuacha kuburuza kwa sababu zote hizi timu zenye level ya kati, Yanga hata ikishuka hawawezi kufika ubora wa Young Africans. Kwa hiyo kuchukua ubingwa Young Africans sio story kubwa. Sio vizuri eh? Kuchukua ubingwa Young Africans sio nini?
Sio story kubwa.
Sio story kubwa kuchukua ubingwa Young Africans. Kwa kwangu mimi ni kitu cha kawaida. Huo ndio uhalisia. Haya, sasa uliza sasa swali lako sasa.
Sawa, turudi kwenye lile swali ambalo
Acha papara Singano.
nimeuliza mtaalamu, yapo maneno ambayo hapana, tupo mbele ya muda.
Singano una nini wewe? Haya, uliza swali. Sawa.
Kile kitu ambacho nimetaka kuuliza ni kwamba ubingwa wa Yanga ni kweli wananufaika na waamuzi? Zipo baadhi ya mechi ambazo Simba alinyongwa wazi wazi. Ni kweli tunaweza tukatumia hii kauli ipo sahihi?
Yeah, of course yes. Mbona ni kitu ambacho kipo, yani hiyo sio nadharia. Ni uhalisia. Ya kwamba miongoni mwa alama ambazo Young Africans walizozichukua zipo ambazo pia walinufaika na waamuzi ambazo zimewapa ubingwa, sio vizuri? Na waamuzi ni miongoni mwa chanzo cha timu kuchukua ubingwa, ni miongoni mwa chanzo cha timu kushuka daraja, ni miongoni mwa chanzo cha timu kushika namba 4 kwenye ligi kuu Tanzania bara. Kwa sababu mfano mechi ya Yanga na Simba, mechi ya Yanga
Simba.
lile goli linakubaliwa la Kasim Mpanga, sio vizuri, wanapoteza alama 3. Mfano mechi ya Azam na Simba, zile penalti zinakubaliwa 2, sio vizuri eh?
Sahihi.
Kwa hiyo waamuzi huwezi kuwaondoa kwenye kuwanyima ubingwa labda Simba, kuwanyima ubingwa labda Yanga, kuwapa ubingwa labda Yanga, kuwapa ubingwa Simba, kwa sababu 60% ya maamuzi kwenye ligi yetu yanaamua ubingwa, na hakuna watu muhimu ambao unaweza ukacheza nao kama kweli kuna match fixing, kama kweli ipo, kama kuna watu ambao unaweza ukacheza nao kwenye ligi na ukapata ubingwa kirahisi, ama ukaingia top 4 kirahisi, ama ukabaki ligi kuu na kutokushuka daraja, basi ni waamuzi. Kwa sababu waamuzi ndio wanaweza kukupa wewe magoli, waamuzi wanaweza kukunyima wewe magoli, waamuzi wanaweza wakakupa wewe fouls, waamuzi wanaweza kukunyima wewe fouls. Simuona vizuri? Kwa hiyo hili ni eneo ambalo sisi tumekuwa tukilipigia kelele kwa sababu ya nini? Linashindwa kuipa balance ligi. Simuona vizuri? Ni kama maeneo mengine ambayo tunayapigia kelele, sijui udhamini wa timu nyingi kwa hawa mabwenyenye, matajiri na nini. Yote kwa sababu tunataka ushindani. Yaani leo Yanga akichukua ubingwa anatoka kwenye ligi kuu akiwa ameiva.
Shindani.
Yaani ameiva kweli kweli. Yaani ukimchukua Yanga ukimpeleka klabu bingwa unaona kabisa anaenda kweli kufight. Yaani haiwezekani unachukua ubingwa alafu msimu unaisha unaacha wachezaji 8.
Haiwezi kuwa sawa. Uongo kweli? Jamani, tuongee ukweli. Kuna vitu vingine ndio maana mimi nawaambia ukweli, mimi inabidi nilindwe. Nilindwe kwa hali yoyote.
Kwa hali na mali.
Kaka, narudia tena kwamba mimi ni mtu ambaye nazungumza ukweli. Hii wakubali wakatae. Yaani haiwezekani. Ni klabu bora. Unachukua ubingwa. Baada ya kuchukua ubingwa tu, msimu unaisha, unaacha wachezaji 8. Alafu mimi niseme wewe ni klabu bora. Ah, jamani, tuongeeni huko. Yaani kuna vitu vingine tusio wanafiki jamani. Alafu mimi niseme kwamba eti ni klabu bora.
Tusing'ating'ate maneno.
Yaani wewe kwa mfano msimu huu unaokuja, mimi nakuhakikishia sio chini ya wachezaji kama 8 mpaka 9 wanapigwa chini na Young Africans.
Alafu unasema klabu bora.
Alafu mimi nikikwambia wewe ni klabu yako ni mbovu, msimu huu imeshuka, wewe unakataa. Sasa kama unabisha usiache hao wachezaji 8 au 9 wachukue kama walivyo, si ndio wamechukua ubingwa? Si ndio timu yetu bora Young Africans imechukua ubingwa hii? Ongezea tu maingizo machache mawili matatu, au usiwaache, nenda nao klabu bingwa barani Afrika. Alafu hichi ninachokisema mimi utakuja kukidhihirisha, kwa sababu kule hamna TRA, kule hamna JKT Tanzania, kule hamna KMC, kule hamna Mtibwa Sugar, kule kuna Al Ahly, kuna Mamelodi, kuna FAR Rabat, kuna Aseki, kuna Wydad. Wydad wameshakufa na Chali, na wenyewe walikuwa wanapitia ukame hapa katikati. Sio vizuri? Kuna timu nyingi ambazo zina ubora ambazo zikikutana na wewe zitakuuliza maswali magumu, lakini kwenye ligi yetu unakutana na hizi timu zenye level wakati hazikuulizi maswali magumu. Hao wanaweza kushow ubora wako wewe. Kaka, ninachokiongea mimi ni kitu kizito. Kama una akili ndogo huwezi kukielewa.
Huwezi kuelewa.
Yaani kama una akili ndogo ya juu juu tu huwezi kufanya nini?
Kuelewa.
Yeye kukielewa. Ila mimi nakiongea kitu ambacho ni sensitive sana, ambacho kiuhalisia kwa watu ambao wanajua mpira, kwa watu ambao wanaelewa mpira, wananielewa nazungumza nini.
Kama Simba atakosa ubingwa, waamuzi watakuwa wamechangia Simba kukosa ubingwa.
Hiyo iko wazi. Ipo wazi kwa sababu kuna baadhi ya mechi wamenyongwa.
Simba
Yes, mbona zipo?
kirejea ile ya Zanzibar
Sio tu ya Zanzibar, mechi nyingi, lakini pia hata na wao wamenufaika. Hilo tusiache kuliweka. Subira vizuri eh?
No. Lazima upoze koo kidogo.
Lazima niwe nimeongea sana jamani.
Kweli. Ulainishe.
Amtaki hata ninywe maji? Umeelewa vizuri eh? Uhalisia ni kwamba hata Simba na wenyewe kuna eneo wamenufaika. Lakini ukiangalia msimu huu kiukweli wameumizwa zaidi Simba Sports Club kuliko kunufaika, tukiwa kweli kabisa.
Simba
Nakumbuka mechi ambayo walinufaika
Na Singida wao.
na Singida, kuna baadhi ya matukio. Nakumbuka mechi ambayo wamenufaika ile penalti ya Libasege Arajiga aliwapa ile. Naikumbuka ile. Yaani ni chache ambazo Simba ukiangalia mechi nyingi ambazo wamenufaika unazitafuta. Ila kwa haraka haraka nyingi ambazo zimeamua matokeo yao, kwa sababu sikufichi hizi timu zenye level ya kati Simba na Yanga huwa wanazizidi ubora, hata kama kuna muda wanabebwa, lakini tu wa kweli. Hizi mechi nyingi zenye level ya kati hizi wanazizidi ubora, lakini pia kuna muda hizi timu zenye level ya kati unakuta zinacheza vizuri, zinazuia, ila zinalazimishwa kufungwa na marefari. Hiyo ni mbaya sana. Kwa kwenye eneo hilo lazima tuzungumze ukweli kwamba kuna baadhi ya maeneo, of course Simba msimu huu kuanzia dirisha dogo kuja huku mwishoni Simba wamekuwa bora sana. Ukweli ni kuna muda leo nilikuwa naangalia Simba wanavyocheza, unaona kabisa ni timu ambayo imeimarika. Yaani imeimarika kabisa dhidi ya Singida. Kaka, mechi ya Singida haijawahi kuwa rahisi kwa Simba. Nani asofahamu hilo?
Hakuna.
Simba vizuri, mimi nataka niwaangalie Simba ambao wanaweza kuwatawala Singida Black Stars, na wamewatawala na wamewapelekea moto kweli kweli. Ya leo Singida walikuwa wanakufa sio chini hata ya goli 4-5. Kama Simba wangekuwa clinical enough. Ni nadra sana kuiona Simba inatawala mchezo vile. Tena Singida ambayo inakuja inautaka mchezo. Ni ngumu. Mara ya mwisho mimi na nyinyi tuliongea ilikuwa ni mechi ya kombe la TFF, ilikuwa ni mechi ya kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara. Sio vizuri. Kaka, Simba ulikuwa ukiangalia anacheza na Singida hivi unaona kabisa Singida wanawazidi hawa Simba. Lakini leo ulikuwa ukiangalia Simba unaona kabisa huu mlima mrefu kwa nini? Kwa Singida. Kwa hiyo Simba sometimes wasilalamike wala wasilie kuhusiana na kupata hizi mechi za kiushindani. Wasilie, wasilalamike. Yaani wakubali kwamba hizi mechi za kiushindani ndo zinawajenga.
Hamis Kabwe, imesalia mechi moja kutamatisha Ligi Kuu Tanzania Bara, hatimaye Jumanne inakuwa ni rasmi tunafunga panzia ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Tuamini Young Africans mechi ndio mechi ya kwenda kuhakikisha ubingwa wake umekaa tuli na utulivu.
GSM anasemaje?
Yanga bingwa.
Na mimi naomba niseme Yanga bingwa.
Basi mimi nikushukuru sana Hamis Kabwe.
Yanga bingwa.
Nikushukuru sana.
Yanga bingwa.
Asante sana.
Yanga bingwa. Anza kwa sauti ya GSM.
Kwa sauti ya GSM, baada ya dakika 90 kutamatika mchezo wa Yanga dhidi ya TRA, Yanga bingwa.
Yanga bingwa. Yanga bingwa.
Unaungana na kauli ya mwekezaji na rais wa Young Africans.
Sio rahisi. Ni mwekezaji.
Mwekezaji.
Mdhamini, si ndio? Yanga bingwa. Yes, naungana naye 100%. Yaani ukweli unabaki kuwa pale pale. Nchi hii kama sio Yanga ni Simba. Kama sio Simba ni nani?
Ni Yanga.
Over. It's over. JKT Tanzania, TRA kuwasimamisha Yanga kuchukua ubingwa. Afu leo yani tuseme yani leo TRA walikuwa na siku mbaya sana. Kwa sababu juu pale jukwani alikuwa Anthony Mavunde. Jukwani alikuwa GSM. Jukwani alikuwa Engineer Hersi Said. Nikamuona na CEO Andre Mtino, Engineer Hersi Said. Kilichokuwa kinafuata Yanga bingwa. Yaani hiyo ilikuwa ni siku mbaya kazini.
Walikuja na kuja kusimika ubingwa wao rasmi.
Alafu show inanogeshwa na Allan Okello kupiga hat trick. Lakini kizuri zaidi mwamuzi Saadi Mrope alikuwa na mechi nzuri sana. Sikuona makosa ambayo unaweza ukasema Young Africans hapa kabebwa, kapendelewa. Sijui mla vizuri eh? Sijui, labda wewe mwenzangu ulikuwa na wasiwasi na penalti?
Kwa picha ya kwanza ukiangalia kwa marejeo unaweza ukasema sio penalty. Ukirejea vizuri unaweza ukasema inastahili kuwa penalty.
Kaka tuta lile. Katanua mkono ule kabisa, kashika mpira umekuja umegonga kwenye mkono, tuta.
Kwa hiyo haina kipingamizi, ilikuwa ni penalty ya halali.
Haina kipengele. Kaka mimi ukishinda kwa haki kabisa na halali nitakwambia hapa umeshinda kihalali. Tuta penalti hii hapo. Sijui mla vizuri. Penalti. No way out. Sijui mla vizuri eh? Tatu ni performance nzuri yenye Africans. Unaona kabisa wanautaka ubingwa. Ubora kuanzia kwenye eneo la ushambuliaji, lakini walikikamata zaidi kiungo. Kwa sababu kiungo cha TRA kilikuwa kinaongozwa na Mzamiru Yasin, Jamal Duraz pamoja na Chanda Chewe. Alafu huku kwa Young Africans alikuwa Duke Abuya, alikuwa Maxi Mpia Nzengeli, si ndio? Na nani mwingine?
Allan Okello
Allan Okello. Kaka, walikitawanya kabisa kiungo cha TRA. Ubora mkubwa sana kwenye kuwafungua wapinzani, tengeneza sana nafasi, na kwa bahati Young Africans walikuwa wako clinical enough. Hasa bwana mdogo Allan Okello katika kiwango bora sana, namna ambavyo amekuwa akijiposition, namna ambavyo amekuwa akianticipate mashambulizi, anafika kwenye matukio kwa wakati. Simula vizuri eh? Yuko clinical kwenye kufunga. Kuna muda nilikuwa najiuliza kocha atakayekuja
atakayekuja.
atakuwa na kazi gani ngumu kuhakikisha kwamba anampa nafasi ya Aziz Ki na Allan Okello wote wakiwa ndani kwa pamoja, kwa sababu wote wanajihisi comfortable wakicheza kwenye eneo la nyuma ya mshambuliaji na wanafunga sana magoli. Lakini nikawa najiuliza pia, Aziz Ki anarudi, combination ya Allan Okello na Aziz Ki kama kweli itakubali na kocha akaamua kuwatumia kama double number 10, Wote ni wafungaji wazuri, technical ability yao ni kubwa, na wote ni watengenezaji wazuri. Young Africans itashikika. Sasa hii ndio quality ambayo mimi nilikuwa naizungumzia. Quality.
Kabla hujaendelea, pengine maneno yalikuwa mengi kwa watu ambavyo wanaongea kuhusiana pia na ubingwa wa wananchi Young Africans. Ni kweli kama Yanga atabeba ubingwa atakuwa amenufaika zaidi na makosa ya waamuzi?
Tulia kwanza. Acha haraka. Acha haraka. Sasa mbona umehamisha swali? Umehamisha swali. Yaani umehamisha, umetoka kwenye mada. Yaani tumehama sasa.
Ndio maana nikasema kabla hatuja.
Lazima kwanza tumalizie kwanza hapo. Tuimalizie kwanza hapo kuhusiana na ubora wa Young Africans msimu, afu ndo tutarudi sasa hapo ambapo wewe unapotaka. Kwa sababu lengo na madhumuni ni kuelezea watu kwa nini Young Africans msimu huu tulikuwa tunasema kiwango kimeshuka na kwa nini tunasema msimu ujao Young Africans wanapaswa kuongeza quality. Na kweli unaona jukwaani yupo Aziz Ki, na Aziz Ki yuko jukwaani, yuko Anthony Mavunde, yuko GSM, yuko Engineer Hersi Said. Ina maana kuna kitu kinatengenezwa msimu ujao kwa ajili ya kuifanya Young Africans irudi. Ina maana kumbe sisi ambao tulikuwa tunazungumza kuhusiana na ubora wa Young Africans kushuka tupo sahihi, na mashabiki wa Young Africans inabidi watuombee sana kwa Mwenyezi Mungu, sisi tuendelee kuwepo hai, kwa sababu tunaongea ukweli. Yaani mimi Amissi Kabwe, kuwepo kwangu mimi ni uhai pia wa Young Africans na wao, ili kuendelea kupata furaha, kwa sababu tunazungumza ukweli. Young Africans imeshuka, wanaona kweli imeshuka, kwa sababu aina ya kikosi kama hichi kinaweza kukupa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara ndani, lakini ukienda kushiriki mashindano ya kimataifa obvious ni ngumu wewe kufanikiwa na kikosi hichi. Na ndio maana mimi naamini msimu ujao Young Africans hawawezi kwenda na kundi kubwa la wachezaji waliokuwepo hivi sasa Yanga. Hawawezi kwenda. Yaani hiyo luxury kwenye mechi muhimu kama hii ambayo mnataka matokeo dhidi ya TRA, unaanza na Kibwana Shomari yao yao bench. Unaanza na Chadrack Kiboka, Mohamed Hussein Tshabalala bench. Huwezi kuipata klabu bingwa barani Afrika. Utafungwa. Na ndio maana Young Africans kwenye mechi muhimu kaka, mechi muhimu labda dhidi ya Simba au mechi zile kubwa, angalia aina ya kikosi ambacho wanachokitumia. Kwa nini? Kwa sababu kuna eneo tuliwaambia ubora wenu umeshuka, lakini kwa Young Africans hata kama ubora wao umeshuka, kwa ligi ya Tanzania wanaburuza. Yaani hawawezi kuacha kuburuza kwa sababu zote hizi timu zenye level ya kati, Yanga hata ikishuka hawawezi kufika ubora wa Young Africans. Kwa hiyo kuchukua ubingwa Young Africans sio story kubwa. Sio vizuri eh? Kuchukua ubingwa Young Africans sio nini?
Sio story kubwa.
Sio story kubwa kuchukua ubingwa Young Africans. Kwa kwangu mimi ni kitu cha kawaida, huo ndio uhalisia. Haya, sasa uliza sasa swali lako sasa.
Sawa, turudi kwenye lile swali ambalo
Acha papara Singano.
nimeuliza mtaalamu. Yapo maneno ambayo hapana, tupo mbele ya muda.
Singano una nini wewe? Haya, uliza swali. Sawa.
Kile kitu ambacho nimetaka kuuliza ni kwamba ubingwa wa Yanga ni kweli wananufaika na waamuzi? Zipo baadhi ya mechi ambazo Simba alinyongwa wazi wazi. Ni kweli tunaweza tukatumia hii kauli ipo sahihi?
Yeah, of course yes. Mbona ni kitu ambacho kipo, yani hiyo sio nadharia. Ni uhalisia. Ya kwamba miongoni mwa alama ambazo Young Africans walizozichukua zipo ambazo pia walinufaika na waamuzi ambazo zimewapa ubingwa, sio vizuri. Na waamuzi ni miongoni mwa chanzo cha timu kuchukua ubingwa, ni miongoni mwa chanzo cha timu kushuka daraja, ni miongoni mwa chanzo cha timu kushika namba 4 kwenye ligi kuu Tanzania bara. Kwa sababu mfano mechi ya Yanga na Simba, mechi ya Yanga
Simba.
lile goli linakubaliwa la Kasim Mpanga, sio vizuri, wanapoteza alama 3. Mfano mechi ya Azam na Simba, zile penalti zinakubaliwa 2, sio vizuri eh?
Sahihi.
Kwa hiyo waamuzi huwezi kuwaondoa kwenye kuwanyima ubingwa labda Simba, kuwanyima ubingwa labda Yanga, kuwapa ubingwa labda Yanga, kuwapa ubingwa Simba, kwa sababu 60% ya maamuzi kwenye ligi yetu yanaamua ubingwa, na hakuna watu muhimu ambao unaweza ukacheza nao kama kweli kuna match fixing, kama kweli ipo, kama kuna watu ambao unaweza ukacheza nao kwenye ligi na ukapata ubingwa kirahisi, ama ukaingia top 4 kirahisi, ama ukabaki ligi kuu na kutokushuka daraja, basi ni waamuzi. Kwa sababu waamuzi ndio wanaweza kukupa wewe magoli, waamuzi wanaweza kukunyima wewe magoli, waamuzi wanaweza wakakupa wewe fouls, waamuzi wanaweza kukunyima wewe fouls.
Simuona vizuri? Kwa ni hili ni eneo ambalo sisi tumekuwa tukilipigia kelele kwa sababu ya nini? Linashindwa kuipa balance ligi. Simuona vizuri? Ni kama maeneo mengine ambayo tunayapigia kelele. Sijui udhamini wa timu nyingi kwa hawa mabwenyenye, matajiri na nini. Yote kwa sababu tunataka ushindani. Yaani leo Yanga akichukua ubingwa anatoka kwenye ligi kuu akiwa ameiva.
Shindani.
Yaani ameiva kweli kweli. Yaani ukimchukua Yanga ukimpeleka klabu bingwa unaona kabisa anaenda kweli kufight. Yaani haiwezekani unachukua ubingwa alafu msimu unaisha unaacha wachezaji 8. Haiwezi kuwa sawa. Uongo kweli. Jamani tuongee ukweli. Kuna vitu vingine ndio maana mimi nawaambia ukweli, mimi inabidi nilindwe. Nilindwe kwa hali yoyote.
Kwa hali na mali.
Kaka, narudia tena kwamba mimi ni mtu ambaye nazungumza ukweli. Hii wakubali wakataa. Yaani haiwezekani. Ni klabu bora. Unachukua ubingwa. Baada ya kuchukua ubingwa tu msimu unaisha unaacha wachezaji 8. Alafu mimi niseme wewe ni klabu bora. Ah jamani, tuongeeni huko. Yaani kuna vitu vingine tusio wanafiki jamani. Alafu mimi niseme kwamba eti ni klabu bora.
Tusing'ating'ate maneno.
Yaani wewe kwa mfano msimu huu unaokuja, mimi nakuhakikishia sio chini ya wachezaji kama 8 mpaka 9 wanapigwa chini na Young Africans.
Alafu unasema klabu bora.
Alafu mimi nikikwambia wewe ni klabu yako ni mbovu, msimu huu imeshuka, wewe unakataa. Sasa kama unabisha usiache hao wachezaji 8 au 9 wachukue kama walivyo, si ndio wamechukua ubingwa? Si ndio timu yetu bora Young Africans imechukua ubingwa hii. Ongezea tu maingizo machache mawili matatu, au usiwaache, nenda nao klabu bingwa barani Afrika. Alafu hichi ninachokisema mimi utakuja kukidhihirisha, kwa sababu kule hamna TRA, kule hamna JKT Tanzania, kule hamna KMC, kule hamna Mtibwa Sugar, kule kuna Al Ahly, kuna Mamelodi, kuna FAR Rabat, kuna Aseki, kuna Wydad. Wydad wameshakufa na Chali na wenyewe walikuwa wanapitia ukame hapa katikati. Sio vizuri? Kuna timu nyingi ambazo zina ubora ambazo zikikutana na wewe zitakuuliza maswali magumu, lakini kwenye ligi yetu unakutana na hizi timu zenye level wakati hazikuulizi maswali magumu. Hao wanaweza kushow ubora wako wewe. Kaka, ninachokiongea mimi ni kitu kizito. Kama una akili ndogo huwezi kukielewa.
Huwezi kuelewa.
Yaani kama una akili ndogo ya juu juu tu huwezi kufanya nini?
Ukielewa.
Yeye kukielewa. Ila mimi nakiongea kitu ambacho ni sensitive sana, ambacho kiuhalisia kwa watu ambao wanajua mpira, kwa watu ambao wanaelewa mpira, wananielewa nazungumza nini.
Kama Simba atakosa ubingwa, waamuzi watakuwa wamechangia Simba kukosa ubingwa.
Hiyo iko wazi. Ipo wazi kwa sababu kuna baadhi ya mechi wamenyongwa.
Simba
Yes, mbona zipo?
kirejea ile ya Zanzibar
Sio tu ya Zanzibar, mechi nyingi, lakini pia hata na wao wamenufaika. Hilo tusiache kuliweka. Subira vizuri eh?
No. Lazima upoze koo kidogo.
Lazima niwe nimeongea sana jamani.
Kweli. Ulainishe.
Amtaki hata ninywe maji? Umeelewa vizuri eh? Uhalisia ni kwamba hata Simba na wenyewe kuna eneo wamenufaika. Lakini ukiangalia msimu huu kiukweli wameumizwa zaidi Simba Sports Club kuliko kunufaika, tukiwa wa kweli kabisa.
Simba.
Nakumbuka mechi ambayo walinufaika
Na Singida wao.
na Singida, kuna baadhi ya matukio. Nakumbuka mechi ambayo wamenufaika ile penalti ya Libasege Arajiga aliwapa ile. Naikumbuka ile. Yaani ni chache ambazo Simba ukiangalia mechi nyingi ambazo wamenufaika unazitafuta. Ila kwa haraka haraka nyingi ambazo zimeamua matokeo yao, kwa sababu sikufichi hizi timu zenye level ya kati Simba na Yanga huwa wanazizidi ubora, hata kama kuna muda wanabebwa, lakini tu wa kweli. Hizi mechi nyingi zenye level ya kati hizi wanazizidi ubora, lakini pia kuna muda hizi timu zenye level ya kati unakuta zinacheza vizuri, zinazuia, ila zinalazimishwa kufungwa na marefari. Hiyo ni mbaya sana. Kwa kwenye eneo hilo lazima tuzungumze ukweli kwamba kuna baadhi ya maeneo of course Simba msimu huu kuanzia dirisha dogo kuja huku mwishoni Simba wamekuwa bora sana. Ukweli ni kuna muda leo nilikuwa naangalia Simba wanavyocheza, unaona kabisa ni timu ambayo imeimarika. Yaani imeimarika kabisa dhidi ya Singida. Kaka, mechi ya Singida haijawahi kuwa rahisi kwa Simba. Nani asofahamu hilo?
Hakuna.
Simba vizuri, mimi nataka niwaangalie Simba ambao wanaweza kuwatawala Singida Black Stars, na wamewatawala na wamewapelekea moto kweli kweli. Ya leo Singida walikuwa wanakufa sio chini hata ya goli 4-5. Kama Simba wangekuwa clinical enough. Ni nadra sana kuiona Simba inatawala mchezo vile.
Tena Singida ambayo inakuja inautaka mchezo. Ni ngumu. Mara ya mwisho mimi na nyinyi tuliongea ilikuwa ni mechi ya kombe la TFF, ilikuwa ni mechi ya kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara. Sio vizuri. Kaka, Simba ulikuwa ukiangalia anacheza na Singida unaona kabisa Singida wanawazidi hawa Simba. Lakini leo ulikuwa ukiangalia Simba unaona kabisa huu mlima mrefu kwa nini? Kwa Singida. Kwa hiyo Simba sometimes wasilalamike wala wasilie kuhusiana na kupata hizi mechi za kiushindani. Wasilie, wasilalamike. Yaani wakubali kwamba hizi mechi za kiushindani ndo zinawajenga.
Amissi Kabwe, imesalia mechi moja kutamatisha Ligi Kuu Tanzania Bara, hatimaye Jumanne inakuwa ni rasmi tunafunga panzia ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Tuamini The Young Africans mechi geti ndio mechi ya kwenda kuhakikisha ubingwa wake umekaa tuli na utulivu.
GSM anasemaje?
Yanga bingwa.
Na mimi naomba niseme Yanga bingwa.
Basi mimi nikushukuru sana Amissi Kabwe.
Yanga bingwa.
Nikushukuru sana.
Yanga bingwa.
Asante sana.
Yanga bingwa.